Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Bana mtazamaji wa wispoti TV, leo ni Februari 15 ya mwaka 2024. Leo ndio tamati ya vile vipolo ambavyo Simba Sports ilikuwa imevibakisha, na bahati nzuri tumeangukia huku jeshini. Leo ni pila kwata pasi gwaride tunakwenda kulishuhudia katika uwanja huyu wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo Simba Sports anakaribishwa na wenyeji JKT. Mbungi itakwenda kurindima majira saa 10 kamili za jioni, na tayari watu washajitokeza, mashabiki wa Simba Sports. Lakini sio hivyo tu, wananchi pia wamekuja kuishuhudia burudani nzuri ambayo inakwenda kuchezwa majira saa 10 kamili za jioni. Ite ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hapa nipo na ndugu yangu kupata mawili matatu kutoka kwake, namna ambavyo anakwenda kutazama mchezo wa leo, na wananchi pia wanayo mengi ya kwao ambayo tayari washamaliza za kwao 15. Kesho wanakwenda kukutana na KMC ambao wameamua kuhamishia mchezo wao pale Morogoro. Dimba ni Jamhuri, ambapo wao pia watakwenda kuchanga karata yao kwenye mchezo wa kwanza raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania Bara. Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uzima. Uzima ni kitu chochote, pia tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu hayajajibiwa. Bwana, tumekuja kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuja kukusanya alama. Sisi ukiangalia kwenye ligi tunalitamani zaidi kombe hili la mwaka huu la NBC. Ukiangalia kwenye mechi zetu ambazo tumecheza, nadhani leo tunaenda kucheza mechi ya 15. Mechi 14 ambazo tumecheza tumeshinda mechi 10. Tumedraw mechi 3 ambao nadhani na Azam, KMC, kama sikosei na Namungo. Mechi moja ndo ambayo tumeruzi dhidi ya Mtani ya magoli ya majini ambayo nadhani point ndo tumeruzi. Kwa hiyo magoli ya kufunga sasa hivi tuna magoli mengi na tumesogea pale walau tuko nyuma ya mpinzani wetu, mtu ambaye anaongoza ligi. Leo tunaenda kutamatisha awamu ya kwanza, tunaenda kwenye awamu ya pili. Sisi kombe hili tumelimisi na kombe hili tunaitamani sana. Nguvu zetu kubwa sasa hivi ni kuwin point 3. Ligi siku zote ni marathon. Unachotakiwa uhakikishe pointi zako usipoteze, kwa sababu ukimwangalia mpinzani wetu, sisi tunapenda kumwangalia mpinzani ambaye ni mtani wetu, kila mechi yake anashinda. Kwa hiyo lazima na sisi tu tunashinda shinda mechi ili kusudi kujiongezea walau nafasi kwenye kukimbilia ubingwa. Marathon sio lazima ukimbie kwa spidi sana. Unaweza ukakimbia polepole lakini ukaenda ukafika sehemu ambayo inatakiwa ufike mwisho. Kwa hiyo kwa upande wangu mechi itakuwa ni ngumu sana. Mtu yeyote sasa hivi anaenda kucheza na Simba, mechi lazima iwe ngumu sana. Ukiangalia ligi inaenda kwenye shepu ya pili. Kuna timu ambazo zinashuka, kuna timu ambazo zinajihakikishia zibaki kwenye ligi. Kwa hiyo mechi yote itakuwa ni ngumu ngumu sana. Ila sisi kupitia ugumu huo tumejiandaa kuwini pointi 3 ili kusudi ziweze zitusogeze sogeze kwenye makaratasi, tuwe kwenye alama nzuri ya kuweza kupambania ubingwa. Mimi mtani wangu sitaki afungwe na timu yoyote. Acha ashinde mechi zake zote na mimi nishinde mechi zangu zote, alafu tutakuja tuamue matokeo nadhani mwezi wa 4 ambapo tutaenda kukutana. Nani achukue ubingwa, nani akae nafasi ya pili. Mdogo ataenda kuonesha udogo wake, mkubwa ataenda kuonesha ukubwa wake. Mechi ni ngumu sana. Ukiangalia hata aina ya kiwanja ambacho tunaenda kucheza ni mechi ngumu sana, lakini kupitia Benchika kikosi amekiandaa vizuri, kwa sababu Benchika mimi nachukulia ni mwanajeshi wa zamu. Ameshakiandaa kikosi, wakina Baba Kalsal, wakina Ngoma, wote wanaonesha wachezaji wana hali ya kutaka mchezo na kwenda kuwin kuwin point 3 muhimu. Kiwanja kwa wanajeshi ni kiwanja chochote ni kizuri, kwa sababu wanasema vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba anatakiwa waoneshe wanajeshi wao popote wanaweza kuwin alama tatu. Alama tatu za leo ni muhimu sana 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 tena sana, ili kusudi zitusogeze juu zaidi kwenye ligi.
Unamwambia mtani yeye ashinde za kwake zote, lakini ulichokizungumza katikati ya kile ambacho unachotaka kukimaanisha ni wewe kukutana na mpinzani wako kwa maana ya Young Africans, ambaye kama atashinda mechi zote ina maana unamtengenezea nafasi nzuri zaidi za yeye kuwa bingwa, kwa sababu amekuacha kialama, na kama utachukua alama tatu kutoka kwake kama ambavyo ni matarajio.
Ya wanasimba wengi ukiwauliza, na maana bado atakuwa na favor ya alama moja. Wapi ambapo unaiona nafasi ya Simba Sports kutoa kombe la msimu huu?
Ukiangalia Benchika, unajua Benchika hata sisi wenyewe wana Simba anatuchanganya. Unajua rotation ya kikosi Benchika kila siku anataka aoneshe kila mchezaji, yani hataki kuonesha kwamba kwenye timu yake yeye kuna wachezaji wakikosekana upate matokeo. Kila mechi unaona kuna kabisa kuna sababu zingine ambazo anazifanya, unaona kabisa mpaka wana Simba zinatuletea wasiwasi kwamba hapa kocha itakuwaje, lakini mtu ambaye anamweka anaenda kufanya matokeo yabadilike. Kwa hiyo Benchika hata sisi wenyewe anatushangaza. Kupitia Benchika Simba unaona imeimarika, na Benchika kama angekuja nadhani angekuwa na timu tangu pre-season tungeshuhudia mengi zaidi. Umeona Simba ameichukua kwa muda mfupi, lakini Simba imebadilika sana. Sasa hivi kwa Simba hamna mchezaji mmoja kwamba akikosekana tupate matokeo. Kila mchezaji anaonyesha hali ya kutaka mchezo, wanapambania alama, anaonyesha kabisa yuko na wanajeshi imara waweze kumvusha kwenye vita ambayo anaenda kupigana. Kwa mimi kwa upande wangu Yanga anajua distance, unajua sio kubwa sana. Watu wengi wanaongea kuhusiana na distance, sio kubwa sana. Distance nadhani kama tukicheza mchezo wa leo tukiongeza alama pale itakuwa ni pointi 4. Kama nitachukua 3 pale, gap litabakia pointi 1 ambayo yeye anaweza akaiangusha sehemu yoyote. Atakapoiangusha mimi napitia pale pale kwenye hilo pengo ambalo anaweza akaliacha. Kwa hiyo ligi ni marathon siku zote. Sio lazima ukimbie kwa spidi. Unaweza yule ambaye amekimbia kwa spidi ukamkuta njiani alafu ukamruka. Kwa hiyo mwendo tu wa kobe, tunaenda kikobe kobe hivyo hivyo kusudi kwenda kuwin kombe.
Yupo anailinda amani na anayoitaka amani, kwa maana anayeilinda amani ni JKT wenyewe, lakini anaitaka amani ni Simba Sports, kwa maana wanahitaji furaha ya matokeo ya alama tatu ambazo zitatoka katika uwanja huu wa Meja Isamuhyo. Nachotaka kukiuliza ni kwamba itakuwa ni rahisi kiasi gani, itakuwa ni ngumu kiasi gani, kwa sababu ndio kipolo ambacho kinatoa taswira nzuri ya kuachana kwa gap ni kujihakikishia nafasi nzuri zaidi.
Itakuwa ni ngumu sana, mechi itakuwa ni ngumu sana sana. Siku zote kwenye mpira wa miguu anasema tusimalize maneno, kuna maajabu ya mpira pia hutokea. Sisi tunachohitaji ni pointi 3, lakini wakati mwingine maajabu ya mpira hutokea timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Kwa hiyo Simba lazima wapambane kwa jasho na damu kuwin pointi za leo 3, kwa sababu ukiangalia mtu yeyote ambaye anaenda kupambana na Simba sasa hivi mechi lazima iwe ngumu sana. Yani mechi lazima iwe ngumu sana kwa sababu JKT Tanzania na yeye anajihakikishia alama zake ili kusudi akiweza kuwin akae walau nafasi nzuri, hayuko nafasi nzuri sana ili kusudi na yeye aweze kusogea sogea. Lakini kwenye mpira pia kuna maajabu. Tukiongea lazima tuache asilimia 15 za maajabu, kwamba maajabu yanaweza katokea, lakini sisi kupitia timu yangu tumejiandaa kukusanya pointi 3 muhimu. Leo tuko kwenye kiwanja kigumu sana, mbali na nyumbani, mbali aliko matarajio ya wengi wana Simba, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutavuna alama 3.